Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, nipo hapa kwa ajili tu ya kuendelea kuwaletea calls, simu na ujumbe tofauti tofauti ambao napigiwa na ndugu zetu kutokea pande zote za falme za Kiarabu. Hapa sasa ninakwenda kuzungumza na ndugu mwingineo ambaye yeye pia ana lake la kusema, na nimeona sio mbaya tuendelee kuweka hapa kuhakikisha wale wote ambao wanafanya vitendo vibaya tuendelee kuwanyoosha, si ndio? Tuendelee kuwanyoosha ili wajue kabisa kwamba sio kila siku watu watawafungia yale ambayo wanayafanya mabaya. Lakini pia kwa Watanzania na msio kwa Watanzania, hususan wa Afrika, kama mnafanya upumbavu mnapokuwa kwenye falme za Kiarabu, mnawakosea sana ndugu zetu. Wanawasaidia sana kimaisha, wanawapa sapoti sana. Yaani Watanzania wengi wameendelea huku ambao hawana elimu hata darasa la saba, wengine hawajafika kwa sababu ya hawa hawa Waarabu. Kama unakuja kunicheki mimi kwa dhamira ya kuwachafua wale, mimi nakwambia Mungu akulaani popote ulipo. Unafanya makosa, unawakosea. Kuna mamia ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania huko Rwanda, Burundi, Kenya, wamejazana kule, wanatengeneza familia zao, wanawasomesha watoto wao, wanafikia malengo yao ya kimaisha kwa sababu ya hawa hawa Waarabu. Twashukuru, yaweza kuwa Mungu kaweka kwa ajili yetu sisi maskini kutusapoti. Lakini pia kwa nyinyi Waarabu ama wa Oman ama watu wa falme za Kiarabu, nyinyi ambao ni watu hatari, nyinyi ambao mnafanyia watu vitendo vibaya, kama mkijua mnachafua taifa lenu. Hapa mimi nazungumzia sasa watu, sizungumzii nchi. Maana naona mazungumzo makubwa, watu wengi wanasema Oman, Oman, Oman. Mimi sizungumzii Oman, nazungumzia wananchi, watu ambao wanafanya vitendo vya kikatili kwa watu ambao wanatoka huku kuja kufanya kazi huko. Mungu tu awalaani na nyinyi pia, kwa sababu watu wanatoka huku kwenye mataifa yao ya kimaskini. Watu wametoka huku, yani kula yao mlo wao ni mmoja. Watu hawajui wanafanyaje, wametoka huku, yani ukoo mzima wanawategemea, yani wanakuja huko kwa sababu kuna bibi, babu, shangazi, nani wanawategemea. Wakiacha kutuma pesa wanachukiwa na ukoo mzima. Hasa wanapokuja huko wanakuja na vitu viwili. Kwanza atimize malengo yake, lakini pili atimize malengo ya ukoo wake. Maana yake yuko nje za nchi au nchi za nje kwa lugha nyinginewe. Ndugu wote wanajua kwamba kule alipoenda kuna pesa. Lazima kila mtu aombe pesa. Kwa hiyo mnapoona watu wamefika huko mjue kabisa kwamba watu wana historia nzito. Hakuna mtu anatishwa anaambiwa kwamba ukienda Oman kuna 1 2 3, au ukienda Qatar kuna 1 2 3, au Dubai au sehemu zingine kuna 1 2 3, afu bado mtu anaondoka. Mtu kashayauza maisha yake, yani kajitoa sadaka. Mimi naenda hivyo hivyo, utakalo kuwa naliwe na muomba Mungu anisimamie. So mtu anapokuja huko dhamira yake ni kuja kutafuta kwa ajili ya familia yake. Achana na hao ambao wanategemewa na ndugu. Kuna hao watu ambao wametelekezwa na waume zao. Unakuta mtu kaachwa na watoto watatu wanne. Ndugu yangu, naomba unisaidie, kaa na watoto wangu. Mimi nitakuwa najitahidi kukupa hata laki moja moja kila mwezi. Mimi ngoja nikapambane nikajitafutie riziki kule falme za Kiarabu. Mtu ndo anapanga zake safari, anakuja huko. So mtu anaondoka huko ana mambo mengi. Baba akakataa watoto, ndugu zake wamemtenga, yeye ametoka huko ameshauza saa roho yake, anasema lolote litakalotokea na litokee, mimi ngoja nikawatafutia watoto wangu. Mtu anakuja huko kwa ajili ya kuja kutafuta maisha kwa ajili ya watoto wake. Yes, anakuja kutafuta maisha kwa ajili ya watoto wake, kwamba mimi watoto wangu lazima waishi, watoto wangu lazima wasome. Kuna watu wamekaa huko miaka 10 na waona kwenye comment pale, sio kwamba wanapenda, kwamba yani wameshazoea kulishwa nini bure kila kitu au washazoea maisha hayo. No, watu wanasomesha watoto miaka 10, unakuta amekaa miaka 10 huko huko, alikuwa amekaacha katoto kana mwaka mmoja. Katoto akamalizi shule ndani ya miaka 10, ndugu zangu, kumbuka. Kila anapopata hela mshahara wake anajikuta anaenda nyumbani, watoto wasome, watoto hivi, watoto vile. Anatamani kukaa na watoto wake lakini anashindwa. Kwa hiyo kwa namna yeyote, kama mna vitendo vya kikatili, mimi namuomba Mwenyezi Mungu awalaani. Awalaani pakubwa sana. Yaani usimtese mtu kwa sababu eti maskini amekuja kukuomba. Haifai kuwa hivyo. Mimi naongea kwa huzuni, kwa uchungu, natamani hata kulia. Naumizwa na hivi vitendo ambavyo vinaendelea hapa.
Sipendelei. Lakini pia kwa ndugu zangu wa Oman, kwa namna yoyote tunavyoongea, hususan mimi najaribu kukivaa kiatu cha ndugu zangu wa huko ambao nimewazungumzia hapo. Najaribu kukivaa kiatu chao jinsi ambavyo wametoka huko. Nyinyi ndio wakombozi wetu, kumbukeni hicho kitu. Watu hawawezi kuja huko kama huko wana maisha. Hawawezi kuja. Ni bora wangebakia nyumbani kwao tu, kwa sababu hawana sababu ya kuja. Wanakuja kufanya nini wakati hakuna maisha? Au wanakuja kufanya nini wakati kwao kuna maisha? Watu hawapendi kukaa mbali na familia zao, watoto wao, waume zao, mama zao na baba zao na ndugu zao kuzaliwa nao tumbo moja. Hakuna mtu anayependa mazingira ya mwenzake. Hakuna, asikwambie mtu ulipotokea ndo penyewe. Yaani historia yako ilipoanzia utoto wako, umekuwa na kila kitu, huko ndo nyumbani sasa. Huko ndo sehemu ambayo ukikaa utajisikia una amani. So wanakuja kwa sababu ya dhiki. Makilomita ya safari wanakuja kwa sababu ya dhiki. So tuwahurumie. Wanapokuja huko tuwahurumie. Lakini pia na nyinyi dada zetu, sio tunakaa hapa sisi tunawatetea alafu nyie kule ndo mambo mengi. Mimi nimepokea taarifa nyingi sana. Nimeambiwa huko mnajiuza sana. Nimeambiwa ndugu zangu huko na wengine ndugu zangu wa nyumbani Singida huko Wanyaturu, nimeambiwa huko ndo wanajifanya Waarabu sasa. Wako mabarabarani huko, shughuli zote ziko huko, zimehamia huko. Mnajichoresha, mnadhalilisha taifa lenu. Mnasababisha hata wanaofanyiwa ukatili wasionekane wana haki, kwa sababu tayari mmeshamwagika huko mtaani, mnafanya maufuska mengi. Wao wametoka Tanzania kwenda kutafuta riziki, tunaenda kukaa mtaani. Unakaa mtaani unafanya nini? Usipoteze muda kukaa mtaani. Wewe fanya juu chini, ondoka. Umetoroka, umefanya chochote, angalia option. Uondoke, urudi nyumbani, uje uanze upya tena. Uanze ufanye process, uangalie kama unaenda huko huko au nchi zinginewe. Sawa. Tusiwatafutie ubaya hawa ndugu zetu, wanatusaidia. Wanatupa kula. Maana mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao naneemeka kupitia wao. Napokea tenda za kazi. Mimi naweza nisifanye kazi vipindi hata mwaka mzima, nikawa napokea tenda tu, mimi naenda kufanya kazi narudi hapa nyumbani. Kwa hiyo wao ni sababu ya mimi kupokea hizo tenda na kuishi kwa bonge hivi. Tuwaheshimu basi. Kama sio wabaya tusiwatengenezee ubaya. Alafu pia msilazimishe watu wayakubali matabia yenu. Huku kwetu Afrika hususan Tanzania tupo free. Mtu anaweza kafanya kazi na akaenda popote muda wowote saa yoyote, hatuna sheria sheria hizo. Huko kwao wenzetu Waarabu wana sheria zao, mipangilio yao, mifumo yao yote ina sheria. So fuateni sheria, mkiona hamuwezi tumikia ule muda ambao mmekubaliana kwa bosi kwa namna yoyote, miaka miwili ile. Ukishamaliza ondoka, rudi nyumbani. Ukisharudi njoo jiandae mwenyewe, ujitengenezee sijui hiyo tiketi sijui nini kila kitu. Ukienda huko hakuna mtu atakufuatilia, umekuja kwa tiketi zako na gharama zako. Nenda kule kwa sababu zako binafsi. Sio unasubiria mtu wa watu kateseka, mtu wa watu huo Mwarabu au Muomani kajichanga pesa huku na kule, kakuwekea milioni 3 4 5, kakusafirisha umeenda huko, alafu baadaye unakuja kumtoroka. Hakuna mtu ambaye atakubali. Hata mimi ningekuwa Mwarabu nisingekubali. Mimi siwezi kutoa milioni 3 4 5 alafu unakuja huku unakaa mwezi mmoja kwangu unaondoka kwenda kwa mtu mwingine. Hai make sense. Yaani ukweli na tuseme, Watanzania, wa Kenya, wa Burundi na wengine wote ambao mnaendaga huko, mnaonisikia kwa Kiswahili, haileti maana. Kila mtu cha kwake kinamuuma. Msilazimishe asili zenu za kuzunguka zunguka mtaani huku mnatembea tembea na kila kitu, mnataka watu wote wawasikie au wawakubalie tu. Protokoli zao ukienda kule wanachukua hiyo nani sijui passport wanakaa nayo, it's okay, wache wachukue. Lakini ukiona kuna vitendo vya kikatili vinaendelea, karipoti polisi, bwana mimi nafanywa 1 2 3, wewe una simu. Hawa watu ukienda kwa mdomo hivi peke yake, asilimia kubwa wanakupiga knockout. Rekodi baadhi ya matukio bila wao kujua, ili utakapoenda polisi acha uteswe hata wiki nzima, wiki 2 3, lakini siku ambazo unaenda polisi hakikisha una rekodi hata 2 3 au hata moja tu, uthibitisho kwamba bana mimi nilichokisema ni cha ukweli, uthibitisho huu hapa. Simu zenu ziwe mikononi wakati wote. Ukishaonyesha ule uthibitisho, ana ujanja, tayari ni rahisi wewe kurudi nyumbani. Usiende na mdomo tu, rekodi, chukua uthibitisho.
Peleka. Ukishapeleka mambo yote yanaisha. Na nyinyi ambao mmekaa huko mtaani, hamna pasipoti zenu wala hamna vibali halali vya kuweka mtaani, mmekaa huko, siku mkikamatwa ndo mnaanza kupiga piga kelele. Fateni sheria za taifa la Oman na mataifa yote kwa ujumla, kwa sababu kila nchi na sheria zake. Kwa mfano mimi kwangu hapa sheria zangu, huku niko kwa uani jamani, jikoni nimekaa kibarazani. Huku kwa uani, yani huku kwangu sheria zangu na maisha yangu ninavyoishi hapa kwangu ni tofauti na jirani yangu. Kila mtu ana protokoli zake. So tuheshimu mipaka, tuheshimu sheria, tuheshimu mifumo ya kitaifa. Waarabu, Waomani na mataifa yote, sijui Saudia na sehemu zingineo, falme za Kiarabu kwa ujumla. Sisi ni maskini, ni kweli. Tumekuja hapo kuwatumikia mashagala sisi, ni kweli. Tunaomba mtuhurumie. Tumetoka kwenye familia zenye historia nzito, historia za mateso na maumivu, historia ukikumbuka unalia, historia ambazo hazinaga tabasamu kabisa, historia za kuumiza. Ngoja nimpigie mtu huyu hapa, anahitaji pia kuzungumza. Tuone kwa upande wako na kwa upande wake na yeye anasemaje, lakini mimi nikiendelea kuongea inaniumiza sana. Mimi sipo hapa kwa ajili. Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, kwema?
Sema vipi hali?
Salama mzima?
Alhamdulillah, za kazi.
Salama kabisa. He, tuambie unaitwa nani?
Majina naitwa Nauria,
Okay, upo wapi?
niko Oman.
Mwaka wa ngapi sasa hivi?
Wa sita.
Okay, ulienda ukiwa na umri gani na sasa hivi una umri gani?
Nimekuja na miaka 25.
Okay.
Kama sio 25.
Sasa hivi?
Yeah.
Sasa hivi na miaka 31 au? Una miaka mingapi?
Sio hiyo. Sasa hivi na miaka 27. Nitakuwa nimesahau, lakini na miaka 27 sasa hivi.
Kama ulienda hapo ukiwa na miaka 25, sasa hivi na 31. Kama sasa hivi na miaka 27 toa 6.
Lakini nyumba yangu ndo hii hii toka siku nilokuja.
Okay. Tuambie, ulisema unataka uongee.
Yeah.
Ulikuwa unataka uongee kitu gani hapa?
Mimi nilikuwa kitu ambacho nilikuwa nataka niongee na wewe kwa sababu naona kila mmoja anakupigia simu huwa ana shida yake ya kuongea, lakini mimi sio kama nakupigia simu kwa sababu mimi na matatizo. Hapana, mimi sina matatizo, niko sehemu nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu toka siku nilokuja na Ramadhani ya 20 tukijaliwa ndo nasafiri, naanza kuangalia familia, baadaye narudi tena hapa hapa.
Okay. Sawa.
Sasa mimi sisemi kama hakuna watu ambao hawapati shida, kusema la ukweli, kwa sababu siwezi kusema bosi wangu mimi mzuri, bosi mwingine mzuri, bosi mwingine mzuri. Kila mtu ana roho yake.
Kweli.
Sasa mimi ni siku ambayo nataka kuja huku, na siku ya kwanza naanza kuja huku, nilipata marafiki wengi, kwa sababu siku ambayo nakuja huku ndio napata watu wengi sana, mashoga wengi, magrupu, napata watu wengi sana.
Uliwapatia wapi?
Sasa akili yako, yaani ukija huku ukijiunga kwenye magrupu, so unakuwa unajiona mpweke. Sasa lazima uwe na company. Umeona? Kwa hiyo sasa kila mmoja anakuwa anakuambia kivyake. Huyu atakwambia hivi, huyu atakwambia hivi, huyu atakwambia hivi. Sasa kwa huna akili, yani kile kitu ambacho kinakuleta huku, kwanza angalia kile kitu ambacho kinakuleta huku ni kitu gani. Pointi yangu mimi ni kuambia watu, yani kuambia watu hivi, sio kila bosi au sio kila mfanyakazi. Kuna watu wanasema mfanyakazi au ndo ni sababu. Umeona? Wafanyakazi ni sababu. Hapana.
Sometime unaweza ukapata bosi, alhamdulillah, ukafanya kazi ukashukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu wanapitia matatizo kweli, hilo ni kweli. Na mimi naye mwenzangu hapa ni jirani, lakini kashasafiri.
Kwa nini?
Ni jirani, ni Mtanzania, mimi ni Mzanzibari, yeye ni Mtanzania.
Okay.
Sasa alikuwa anafanya kazi, siku hiyo hakupika breakfast. Alipokuwa hajapika breakfast, bosi anaamka saa 4 ile, anaenda jikoni, anakuta hakujapikwa chochote, inabidi amuite, kwa nini hujapika? Afu yule mama alikuwa ni mtu mzima kidogo, miguu yake ina shida. Akamwambia mimi leo siko sawa. Akamwambia kwa nini hujapika? Akamwambia mimi siko sawa leo. Inabidi amwite mumewe. Kumuita mumewe ndo akaanza kumkaribia pale, sijui na nini na nini, tena makelele tafa, lakini mimi niko jirani, sijui kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nikaja nikaitwa kama njoo zungumze na Rehema. Mimi nikaenda nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia uko sijapika leo, sijisikii vizuri. Nikaambia anasema hajisikii kwa sababu alikuwa hajui kuongea vizuri, yani Kiarabu hakijui vizuri. Nikaambia anasema anaumwa hawezi. Akasema kwa nini hujaniambia mapema? Kaambia mimi sijui, lakini nikasema hawezi. Inabidi pale anataka kupigwa, inabidi akimbie yule mfanya kazi anakimbia, kukimbia, kukimbia, inabidi bosi akanafukuza, kumfukuza, bahati nzuri akampata. Fika pale naye kuna vile vifimbo, unavijua vile vifimbo vya maharusi, vile bwana harusi wanavichukua vile vifimbo vile, niko namuona namshuhudia akapigwa. Unajua kupigwa? Yule mama alipigwa, alipigwa sana, akapigwa, akapigwa na bosi wa kiume, akampiga, akampiga mpaka akawa hawezi kutembea. Nikaambia usimpige, nikaambia mimi hakusema mapema kama hataki nini kufanya kazi. Basi inabidi akasema inabidi tumtafutie nyumba nyingine, kama hataki kufanya kazi inabidi tumtafutie nyumba nyingine. Haya, akasema mimi sitaki kufanya kazi, inabidi nizangu nyumbani, kwa hali yangu siwezi. Basi akamtafuta nyumba nyingine, maskini ya Mungu, akaenda akafanya kazi kule, hakuweza kufanya kazi, inabidi asafirishwe. Kaondoka nyo hapa, wakawa kwanza wakawa mpe chakula, inabidi mimi nipike sometime nimpenyezee chakula, wakawa hawampi chakula kabla hajampeleka nyumba nyingine, huku anaumwa akawa hampi chakula, inabidi mimi nipike hapa, nipige simu leo sijala, nampelekea chakula mimi. Baadaye ndo akampeleka nyumba nyingine, akasema mimi siwezi, akasafirishwa. Lakini sema la ukweli, watu wapo wanapata shida kazahir, wapo watu wanatakiwa, yaani wanataka msaada, wapo watu.
Huyo mama alikuwa na umri gani?
Huyu mama alikuwa ni mtu mzima na watoto watatu, ni mtu mzima kabisa, tuseme kama miaka 35 hivi.
Makadirio miaka kama mingapi hivi? Makadirio
Ni mama
35 sio mtu mzima bwana. 35 mtu mzima vipi tena? 35 mtu mzima tunazungumzia 35.
35, 35 ni mtu mzima.
Kwa hiyo mimi hapa mtu mzima nishazeeka sasa hivi, si ndio?
Ni Kazani sio kama ushazeeka.
Si umesema 35 mtu mzima?
Yaani ni mama, ukimwona ni mama, sijui kwa ni mnene, sijui, lakini mama ni mbovu wa miguu.
No, yani iko hivi. Sawa, haya tufanye kitu kimoja. Yule pale alikuwa zaidi ya miaka 35 kama unasema ni mtu mzima. Yaani labda ungeniambia hata kwenye miaka 50 huko tunasemea zile elder age, zile watu wazima, watu waliovuka miaka 40 kwenda mbele huko. Lakini sisi wa 30 huko, kundi la 30, mimi nimeshafikia miaka 30 eh. Kwa hiyo ni kawaida tu, ni kawaida. Mimi sasa hivi na 32 hapa mnavyoniona. Tarehe 14 mwezi wa pili.
Labda kwa sababu mbovu ndio maana namuona mtu mzima.
Lakini sio mtu 35 ndo kijana sasa. Yaani ndo kijana sasa, huyu ndo moto umewaka, yaani ndo sasa kijana. So alipigwa fimbo za mwili mzima, kichwani, wapi, kila sehemu.
Yaani alipigwa mwili mzima, alipigwa akawa hawezi kutembea kweli.
Sasa
Alafu akamweka sehemu akawa, yani ndo akawa hafanyi kazi, akaambiwa mpaka, yani bosi akasema mpaka tukipata nyumba ndo utaenda kazini, wakawa hawampi chakula. Anipigie simu mimi yani nimpenyezee chakula ndo anakula, hawampi. Kwa hiyo hizo shida zipo.
majirani, watu wa hapo, majirani, watu wa hayo mazingira, majirani na watu wa hayo mazingira walikuwa waoni kitendo hicho kinachofanyika hapo?
Yaani Zahiri, nikwambie kitu, huku tofauti na nyumbani.
Kivipi?
Huku hakuna yani huku mfanyakazi anachokipata ndani jirani hawezi kukisikia. Yaani watu wa huku kila mtu yuko busy kiukweli, kila mtu yuko busy na mambo yake.
Huyo mtu alikuwa anapigiwa nje ndani.
Alikuwa anapigwa ndani, kapigwa ndani.
Wewe ulionaje sasa? Wewe ulionaje aliyakuwa wewe huko kwenye nyumba yenu na yeye yuko kwenye nyumba yao?
Ha? Mimi huyo nyumba, yani nyumba ya huyo mfanyakazi mwenzangu na humu, yani ni ndugu, sababu huku ni sasa kama nyumbani. Unajua nyumbani kuna ile mila hii hapa nyumba tuseme ya kaka yake, yani bosi wangu wa kiume, hii bosi wangu wa kiume, hii hapa tuseme ya kaka yake, yani wanajenga kama hivyo, kama vile nyumbani tuseme, yani ni ndugu.
Okay. Kwa hiyo walikuwa wamekaa sehemu moja maana yake.
Ehe, kwa hiyo mimi nikaitwa nikazungumze naye kuna shida gani, kwa sababu alikuwa yuko hajui lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mimi kwenda pale nikamsikiza, akasema yeye anaumwa, hajisikii vizuri, hakumuelewa, akampiga.
Wakati huo yeye alikuwa amekaa huko kwa muda gani?
Hmm?
Alikuwa ameshakaa huko kwa muda gani yani kwenye hiyo nyumba?
Yeye alikuwa yani kakaa hata mmoja hajaumaliza, hajaumaliza hata hajaumaliza.
Mwaka hajamaliza. So kwa sasa hivi yuko wapi?
Ah, sasa hivi ashaenda zake kwao, hayupo zamani sana, kasafiri na kasema sitorudi tena da,
Wapi? Kwa wapi? Una namba zake?
kasema sitokanyaga tena, yani hata niwe na shida gani, ni bora niweke nyanya, sirudi tena.
Una namba zake?
Yani namba zake nazo
Za Tanzania au za huko?
za huku za tena, aliposafiri mimi nikaa sina mawasiliano naye tena.
Sidhani kama hiyo line atakuwa nayo tena.
Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo hizo stori hizo zinawezekana zipo na watu ambao wanatoroka kwa mabosi wao. Wengine ni kweli kuna watu wengine kweli wanajiuza huku, hivyo vitu vipo, watu wanajiuza hivyo vitu vipo huku, watu wanajiuza, watu wanakodi nyumba.
Sasa mi nataka nikuulize wewe nisionekane mimi
Yani mi katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu alinijalia kazi ya ijaza, Yani mtu simshauri kufanya kazi ya ijaza, yani bora utoke nyumbani, yani bora utoke nyumbani ufanye kazi ndani, yani uwe kwenye mikono ya bosi.
Ijazi ndo nini?
Kazi ya ijaza kwanza yani kwanza kazi ya ijaza ujitegemee, yani una kodi kwanza, una kodi, unajitegemea kula, unajitegemea kuvaa. Hapo pesa yako unaikusanya vipi? Una familia yako na kutegemea wewe, lakini mimi tu
Ngoja nikuulize. Unadhani hao watu ambao wanafanya hizo kazi za nje huko za day worker, mnaita nini ijaza?
Ijaza ya
Ehe, unadhani sababu kubwa ni nini mpaka wanatoka kwa mabosi zao wanaenda kufanya kazi huko nje?
mimi naweza nikasema ndio hivyo, na naweza nikasema pengine vishawishi, kwa mimi ninavyoona, pengine ni vishawishi tu ya vishawishi.
Sasa
Mtu anaweza kuambia njoo huku hivi, na ukasema kwa sababu unapo kazi kama sisi yani sisi tumenunuliwa. Kununuliwa ni mtu ambaye umo yani mikononi kwa bosi, hautoki. Ukitaka kwenda safari lazima utoke na bosi wako.
Okay.
Sasa kuna watu wengine pengine kazi kama hizi hawaziwezi, ushazoea kuranda kama hivyo wenyewe, mtu anataka kwenda sehemu fulani atoke ende sijui wapi, mara huku mara huku warande. Sasa kama sisi tushazoea nyumbani, tukishamaliza kazi hatuna safari, tuko nyumbani tu,
Sawa, wewe una watoto? Nyumbani una watoto?
yani ni kawaida. Hmm?
Nyumbani una watoto?
Mimi sijaolewa na wala sina watoto.
Sawa. Wakati upo huko kwenu Zanzibar, nyumbani kwenu ni Zanzibar, umesema Unguja ama Pemba?
Mimi ni Mpemba, lakini nimekulia Zanzibar toka mdogo.
Umekulia Unguja, si ndio?
Yeah.
Maana Zanzibar ni Unguja na Pemba.
Eh,
Sawa. Wakati upo huko, ushawahi kusikia stories za kwamba falme za Kiarabu labda wanatesa watu au vyovyote?
eh. Mimi kitu ambacho kilichonipa ujasiri wa kuja huku ni dada yangu.
Kwanza kabla ujasiri, ulishasikia ama hujawahi kusikia?
Ah, ah.
Ulishawahi kuzisikia hizo story ama hujawahi kuzisikia kabla ya swala la ujasiri?
Nishazisikia sana hizo story sana sana sana, nishazisikia sana.
Ulikuwa story ambazo usiseme unafiki, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuseme ukweli. Ulikuwa unasikiaje wewe?
Ah?
Wewe ulikuwa unasikia wakisemaje?
Mi alikuwa watu wanasikia kama sijui ukienda huko sijui unauliwa, wengine wanasema sijui unakuwa upui chakula, wengine wanasema unapigwa, wengine wanasema kama hivyo sijui unarushwa kwenye ghorofa, yani mateso hivyo.
Kati ya hayo yote uliyoyasikia, kipi ambacho umekithibitisha baada ya kufika huko?
Hakuna, niseme kweli hapa na mwezi wa Ramadhani hakuna.
Hilo la kupigwa huyo mama ni haki kupigwa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hilo la huyo mama kupigwa, hilo ni haki kupigwa?
Hapana, sio haki. Unapigaje mama kama vile? Sio vizuri.
So maana yake kati ya yale ambayo uliyasikia yote, moja ndio umethibitisha kwamba watu hawana haki huko baadhi. Kama hivyo mtu anapigwa bila sababu, mtu anasema anaumwa afu anapigwa. Yaani kumpiga maana yake nini?
Anapigwa, anapigwa, anapigwa ya
Yaani kumpiga maana yake nini? Yaani kwa nini umpige mtu wakati yeye amekwambia anaumwa na ni siku hiyo moja tu hajafanya mapishi? Kwa nini umpige? Yaani kwamba yani wewe nani, Mungu mtu au? Alafu mwisho wa siku tukiongea tunakuja kuonekana watu wabaya, tunaonekana tumekosa content na nini.
hata sijui mwenzangu kweli.
Point hii hapa ni kwamba watu wana mapungufu, lakini pia watu wana maradhi yao. Watu wana mapungufu, watu wana maradhi yao. Mtu amekushinda, mrudishe kwa agent. Si mlifanya biashara na agent? Mrudishe kule, agent atakutafutia mtu mwingine, atamchukua huyo, ataondoka naye mtu wake. Wewe mtu amekwambia eti ameshindwa kupika, unaanza kuchukua mafimbo, unaanza kumpiga.
Yeah,
Like serious.
kapigwa wallahi.
Unampiga, umemzaa.
Yaani ndo siku ya kwanza ya kumshuhudia mwenzangu anapigwa, yaani nilihuzunika kweli.
Unaujua uchungu wake unavyompiga.
Nikasema mtu unatoka kwenu na kuja kufanya kazi huku, mwisho wa siku yani mawazo mtu kichwa, kila mawazo unayo, baadaye unakuja huku mtu anakupiga, yani ukweli mtihani.
Na unakuta maskini ya Mungu mama watu ana watoto wake huku, watoto wanajua mama yetu anapambana kule, kumbe mama yake sasa hiyo anadhalilisha, anapigwa na garagazwa chini. Mimi kiukweli mtaniona tu mbaya, lakini kwenye ukweli mimi nitasema ukweli.
Kapigwa, kapigwa.
Wewe iteni sheria yoyote.
Basi mimi kitu ambacho kilichonipa ujasiri mimi, dada yangu wakati nasoma toka niko mdogo, namuona dada yangu anafanya kazi za Dubai, anaenda anarudi, anaenda anarudi, nasema watu wanasema kama kuna moja mbili tatu, lakini mbona dadangu namuona anaenda anarudi na anafanikiwa.
Lakini hamna shida, nakushukuru. Alikuwa anaenda kufanya kazi ama alikuwa anaenda kufanyaje?
Nikasema
Alikuwa anaenda kufanya kazi ama alikuwa anaenda binafsi tu kwenye mishemishe zake binafsi
Dada yangu yeye anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi
kama za kwako hizo?
yaani, yeye huwa anaenda anafanya mkataba wake, ukimaliza anarudi nyumbani kuja kuangalia familia, baadaye anarudi nyumbani yake hiyo. Na mashallah, alhamdulillah, sasa hivi kashaolewa, kashapumzika, yuko nyumbani sasa hivi, kaacha tena kazi, lakini ni muda mrefu nikajifunza kwake, nikasema kumbe kila kitu ni Mwenyezi Mungu na kila kitu kinawezekana katika hii dunia.
Okay. Wewe
Nikasema basi ngoja na mimi
unadhani kutokufanyiwa matukio au kufanyiwa vitendo vibaya sababu kubwa ni nini? Sababu ni nini hasa?
Mimi hata sijui naongea vipi, naweza nikasema sijui, lakini mimi kikubwa naweza nikasema pengine mtu anapopata sehemu inakuwa ile sehemu amepata pengine inakuwa si nzuri, yaani pengine bosi anakuwa sio mzuri, sijui hivyo, naweza nikasemaje.
Sasa mimi nazungumzia upande wako wewe. Umesikia nani Nauria? Mimi nazungumzia upande wako wewe.
Yeah.
Wewe mpaka sasa hizi umekaa hapo kwa miaka yote unafanya kazi. Unadhani sababu ambayo imesababisha wewe umebahatika kupata mazingira hayo, haupitii manyanyaso wala mateso aina yoyote, unadhani sababu kubwa ni nini? Nataka jibu lako wewe kwa upande wako wewe sasa.
Aha. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwanza, la kwanza ni heshima, na heshima sana.
So ina maana yule mama hakuwa na heshima. Sawa, yule mama hakuwa na heshima.
Ha?
Ehe, la pili.
La kwanza heshima, la pili kufanya kazi kwa wakati.
Yule mama alikuwa afanyi kazi kwa wakati kipindi chote.
Unajua kazi yako mama, siwezi jua,
Yule mama alikuwa anachapwa, alikuwa hana heshima.
siwezi jua kwa nyumbani kwa sababu mimi nakutana naye mara moja moja, sio sana. Kwa hiyo siwezi mimi najizungumzia kwa nyumba yangu, kwa sababu kila mtu ana nyumba yake na kila mmoja anafanya kazi yake, kwa sababu wengine unaweza ukawaona pengine unaweza ukafanya kazi hawafanyi vizuri pengine, au wengine wanakuwa wavivu hivyo.
Okay.
Lakini kwa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, adabu ninayo na yani nachukulia kama baba yangu na mama yangu. Bosi wa kike namchukulia kama mama yangu, bosi wa kiume namchukulia kama baba yangu. Na uria fanya hivi, sio kama ndo kila kitu ujiendekeze, yani ujionyeshe wewe, fanya kazi zako zinavyostahili kufanya.
Na
Sio ushamaliza kazi tena uchukue nini usafishe huku usafishe huku usafishe huku. Kwanza watu huko wanakupima uko vipi, ushaona uko huyu mtu uko vipi, utavyojiendesha wewe basi na watakuchukulia hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Fanya kazi zako wenyewe zinavyostahili. Basi ukiweka mwenyewe kazi zako, nyumba yako safi, ushapika vizuri, ushapikia watoto wengine wanashughulikia ndio skuli, kila kitu yani hivyo.
Mm.
Yani wenyewe wanapenda. Mimi toka siku nilikuja huku sijawahi kununua nguo, sijawahi kununua sabuni, sijui vitu vya ndani sijawahi kununua, sijawahi kununua chochote.
Mm.
Wote yani vitu vyote wananipa wao.
Okay.
Na pesa yangu natulia tu kwa matumizi ya nyumbani.
Sawa. Mimi nashukuru kwa time yako.
Sasa utakuta wengine wanakuambia nini pesa sabuni, sijui pesa nini, mtu ananunua mwenyewe.
Mm.
Wifi mpaka mtu anunue vocha. Kuna wengine wanasema sikukuu
Ni kwa sababu gani? Labda tuchukulie mfano. Sikia, hao wanao nani? Hao mfano chukulie hiyo wifi, mtandao, internet. Mtu paka ananunua vocha, maana yake ile nyumba ya bosi wake si inakuwa hakuna mtandao.
Mtandao unakuwa bure, lakini kuna wengine hawapewi wifi. Wapo wengine kuwa hawapewi wifi mpaka wachukue, na huku vocha huku tofauti na nyumbani, vocha huku ni bei.
Vitu ambavyo sawa, mimi nazungumzia wifi. Sasa mtu kwa mfano wifi, yani wifi unajua ni mtandao moja kwa moja ambao ukishalipia maana yake umeshamaliza yani. Yani utumie, yani umpe mtu atumie asitumie, gharama ni zile zile, hakuna kinachobadilika. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku ni roho mbaya tu. Ehe. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa unawaambia nini sasa hao Watanzania ambao ama watu ambao Watanzania Kenya, Rwanda na Burundi na sehemu zingine zote ambao wamefika kwa mabosi zao alafu mwisho wa siku wakatoroka aidha kwa kuteswa ama kutokuteswa. Wewe neno lako moja kwao ni lipi?
Mie neno la kuambia kwanza, unapopata changamoto kwenye nyumba yako, cha kwanza mkimbilie ajenti, mtafute ajenti, ongea naye. Kuna ajenti wengine wanaweza akamsikiliza mfanyakazi. Ukipiga simu tu kuna moja mbili tatu, kwa sababu ajenti anaangalia pesa, anaweza akakuchukua akaenda akakupeleka nyumba nyingine, yeye akapata pesa.
Okay.
Kwa hiyo kuna ajenti wengine anaweza kuwakusikiliza, wakwambia sawa, hutaki nyumba kuliko kuanza kuchukua, yani kuchukua fimbo kaanza kumpiga au yani kumtesa au yani haina maana, lakini ndo mahasira
Basi poa bosi, naona betri yangu, naona chaji yangu inazimika hapa sasa hivi. Tutaendelea kuwasiliana WhatsApp kawaida.
haya.
Ngoja niweke simu chaji.
Haya.
Haya. Mtazamaji, kama ambavyo umesikia, mauzauza, mateso, manyanyaso, falme za Kiarabu, vitu vinajiweka. Wanasemaga ukishaweka tu kwenye maji pumba zitajitenga na mchele utajitenga. Ndo haya sasa. Hakuna mtu anaweza kawasema kwa ubaya, ndugu zangu. Huyu pia naye ni Mzanzibari, nusu Mwarabu nusu Mswahili, ndugu yenu, lakini naye kasema ameshuhudia kwa macho yake hapo po anapoishi, ambapo yupo mpaka saa hizi, mtu akiteswa, mtu kasema hawezi kupika, kapigwa, kachakazwa ovyo ovyo. Hayo sasa ameshayaona, na sasa hivi mnasemaje? Andika hapo kwenye comment nisikie wewe unasemaje hapo sasa hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sioni sababu kabisa za kuweza kumpiga huyu mama. Kwa mfano, kwa nini mimi nimekuwa najaribu kulalamika, naonekana natetea sana ndugu zangu huko Afrika na nini, nachuja mambo. Kwa habari kama huyu binti alichokiongea hapa, yani utachomokea wapi ndugu yangu wewe Muoman? Maana hapa sasa hivi tunazungumzia na watu wa Oman, hawa ambao ndo walengo wa hichi ambacho kimezungumziwa sasa hivi hapa. Utakwepa wapi? Huyu yeye akasema hayupo upande wowote, lakini huku mambo mengi yapo, mambo yapo. Yaani unawezaje kumpiga mama wa watu? Mtu kakwambia bwana, leo mimi sijapika kwa sababu ninaumwa, anajisikia vibaya. Unaweza kumpiga, unamdhalilisha mama wa watu, like serious. Unampiga. Kwa nini umnyanyase? Sheria si zipo wazi jamani. Umeshindwana naye, mpigie simu ajenti wake aje amfuate aongee naye. Bwana, una shida gani? Nini kinachoendelea? Yule mtu atasema, bwana, mimi nimeshindwa kufanya kazi kwa sababu hii, au mimi ninajisikia hivi na vile na vile. Atakwambia wewe bosi, bosi utatafutiwa mtu mwingine, maisha yanaendelea. Fimbo unampiga ili kuonyesha kwamba bado utumwa unaendelea ama ndo maana hiyo. Maana wewe hauna mamlaka ya kumpiga mama wa watu.
Huyu ni mtu mzima tena kukuzidi wewe, unajisikiaje? Yani unapata raha gani? Unanyanyua kiboko unampiga mama watu paka anashindwa hata kutembea. Huyu binti wa kwenu huyu alopiga simu wa kwenu huko huko, mixa mbongo mixa Mwarabu, amesema naye rangi kama hiyo, na yeye ana rangi kama hiyo hiyo, ushaelewa. Lakini kwa nini uko upande wetu sisi? Ameshuhudia huyo mama ameambiwa utarudi huku, akasema sirudi, bora nipange nyanya niuze shilingi 100 100, ila siwezi kurudi huko. Tukaona hapana. Na hili mnalisemaje sasa, mnazungumzaje? Eti mtu unamnyima chakula kwa sababu tu hajapika, like serious. Mpaka huyu binti eti anampelekea chakula kwa kuiba ili yule mama ale. Asingempa maana yake angefia ndani. Alafu hapo mnataka tuwaone wema. Mimi binafsi yangu siwezi kuona mwema kama unafanya mambo ya ajabu. Na hii ni kwa ajili ya watu ambao ni makatili wa falme za Kiarabu. Na hapa nazungumzia falme za Kiarabu, sizungumzii taifa la Oman. Kama habari inahusu taifa la Oman, maana yake nazungumzia watu wa Oman wenye tabia kama hizi. Acheni, mambo yanabadilikaga. Msitese watu, msionee watu. Msifanye tuendeleage kuwaona nyinyi ni watu makatili. Haifai. Alafu pia nyinyi makatili wachache ndio mnasababisha watu wengine waonekane wabaya. Mimi ngoja niwape siri. Mimi ni miongoni mwa vijana wanaonufaika na mataifa ya huko falme za Kiarabu, kwa sababu watazamaji wangu karibia 30% mpaka 40 wa falme za Kiarabu. Ushanielewa? Yaani ni watu wengi ambao wanaangalia hizi habari zangu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nanufaika na mambo mengi. Namba moja, nanufaika kwa sababu natazamwa na watu wengi wa falme za Kiarabu, kwa sababu ukiangalia hapo kwenye simu yangu, so ukifuatilia idadi ya mataifa ambayo yananifuatilia mimi ni mengi, lakini Oman ni namba 3. So hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi nawashukuru kwa sababu mnapenda vipindi vyangu. Lakini ukiachana na hivyo, watu 90% ya watu wote naowatangaza wanasaidiwa na watu wa Oman. Mimi sija kupigiwa simu niambia mimi niko Saudia nataka nimsaidie mtu fulani. No, sija kusikia. Ni Oman, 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 Oman. Nikienda wapi Zanzibar ni Oman, watu wa Oman zaidi tumekuona, wanapiga picha na mimi tunaongea. Kila sehemu ni Oman. Sio Oman siwapendi, nawapenda sana. Lakini tunajaribu kuwaambia wale watu wanaowaharibulia, wanaowachafulia nyie watu wema, kutesa tesa hawa watu inakuwa sio vizuri. Lakini pia nawakumbusha na nyie watu wema, nyie msitetee watu wanaofanya matukio kwa sababu nyie hamfanyi matukio. Nimeona kwenye comment watu wako busy, yani wako tayari watetee, yani unaona kabisa mtu kaua huyu hapa, yani nimetolea mfano. Unaweza kuona mtu huyu hapa kaua, lakini bado watatetea kwamba hajaua kwa sababu tu ni Mwarabu au ni Muoman. Inakuwa ina maana. Mimi kama Mtanzania, kama Mwafrika, sipendezwi na hiyo hali. Kuna watu wengine wananitishia na Zahir, achana nayo. Hii ndo kazi yangu. Mimi sipo kwa ajili ya kuhoji wagonjwa tu, na hakuna sehemu nimeandika kwamba mimi Zahir ni mtu wa magonjwa tu. Sio magonjwa tu, mimi napita sehemu yoyote ambayo inahitaji mimi niwepo. Haya, mbarikiwe. Lakini mwisho wa ubaya wanasemaga ni aibu. Ipo siku mtaipata aibu yenu. Kama si hapa, hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Ipo siku. Kiama si mbali, mwisho wenu sio mbali. Ipo siku hao mnaowatesa mtakuja kuteseka nyinyi. Na kama mtoteseka nyinyi, watateseka vizazi vyenu, watoto wenu hao. Na kama si vizazi vyenu au watoto wenu, watateseka kizazi na kizazi huko nyuma kwenu, watakayefuatia mbele. Kama si watukuu wenu, vijukuu wajukuu zenu mbele, watateseka tu. Yaani kama ukijua karma is real. Chochote unachomfanyia mtu, ipo siku kitakurudia. Kama kitu kutafuna wewe, kitamtafuna hata mtoto wako. Kisipomtafuna mtoto wako, kitamtafuna hata mjukuu wako, mtoto wa mtoto wako, au mtoto wa mjukuu wako. Kitakumaliza tu, kitaumiza tu kizazi chako, na utakujaga kujua tu, utakionaga tu.
Iwe mzima au umekufa, utaonaga tu. Endeleeni kutesa watu. Endeleeni kujiona Mungu mtu hapa duniani, kwamba unaweza kumtawala mtu ukamfanya chochote tu kwa sababu ni Mwafrika. Amekuja kwa kigezo cha maskini. Endeleeni. Si tupo hapa, ila likija kwangu mimi, kaa ukijua nitaongea, nitasema. Kuna watu wananipiga mikwara pia hapa, naona oh, Zahiri ngoja tumalize kufunga, sijui serikali ya Oman, oya, me I'm ready. Ije hapa hapa Tanzania, wala hata isihangaike kupiga simu sijui wapi, waje direct. Niko Dar es Salaam hapa. Ila mi ukweli nitasema, nitaongea na sitoacha.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.